Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo twende kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari na mwanadada IRENE UWOYA. Jana IRENE UWOYA bana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutusanua na kusema kwamba aliweza kuposti video akionyesha kwamba wanaondoka Tanzania na wanaenda Dubai. Aliposti video tofauti tofauti akiwa na mtoto wake Krish wakiwa wanaondoka Tanzania wanaelekea Dubai kwa ajili ya mapumziko, vitu kama vile, kwa sababu pesa ipo. Unajua mtu mwenye pesa anafanya kile anachokitaka muda wowote. Atakapojisikia sema nataka niende sehemu fulani anaenda, kwa sababu nataka nikapumzike China anaenda, kwa sababu pesa yake inamruhusu kufanya vitu kama vile. Kwa kuna hivi ameshafika, anaona kuna video nyingi nyingi sana ambazo anaposti akiwa kule, mara anapata msosi kwenye hoteli moja makini sana, hoteli safi kabisa. Unaona, kwa mwanadada IRENE UWOYA anatumia pesa. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza maswali kwamba huyu mwanamke nani anayemwezesha kufanya yote haya, nani ambaye anampatia pesa kufanya kitu kama hiki, kwa sababu tunamuona yuko peke yake na mume wake ambaye ni Baba Krish ashatangulia mbele za haki, Ndikumana ashaga fariki, lakini bado mwanamke anakula bata kuliko hata mastaa. Unajua zile ana pesa nyingi sana, wanamuogopa sana kibongobongo, wanaamini kwamba hata kina Juma alikuwa anasema kwamba kwa sasa mwanamke star mwenye pesa na mwenye jina kubwa kibongobongo, kina Juma alikuwa anakuambia ni IRENE UWOYA, kwa sababu wale wengine wote sio kina Tanzanian Sweetheart, wakina Wema Sepetu hawapo tena kwenye listi, ila IRENE UWOYA ndo kashikilia pale namba moja. Sasa Team Zari wenyewe wamekuja kuposti video kipindi amepokelewa Dubai, kafikia kwanza akapokelewa na Rolls Royce, bonge la ndinga kali safi kabisa. Mwanadada anapokelewa kitajiri, sio tu kupokelewa na magari ya kawaida, anapokelewa kitajiri. Kwanza tuangalie video IRENE UWOYA akiwa anapokelewa kule Dubai na Rolls Royce moja safi kabisa.
Pigia ndo tumefika.
Alafu laini ya hapa
Unajua ni gari yetu.
Kama kutoka kuangalia video Team Zari wenyewe wakaja wakaposti video na kuja kusema kwamba mama enjoy, enjoy mama, tumia, tumia mama, alafu tumia tena, tumia tena. Sie tunatunza tu hizi video, ipo siku. Watu wenye maombi mabaya bana, kwamba wenyewe wanamwambia tumia tu pesa, tumia mama, tumia. Wenyewe wao Team Zari wanakuambia tunatunza hii video, ipo siku utatuambia, utakuwa unalia, unajuta kabisa, da, zamani kwa nafanya nakula bata, nenda Dubai, nafanya vitu vingi, lakini leo hii nimeishiwa, sina kila kitu. Wewe endelea kuenjoy maisha, ila siku ukiishiwa sisi tutakukumbusha kwa video kama hizi. Lakini sio vizuri, unajua, kumwombea mwenzako aishiwe. Bora tuombeane heri tu kwa kila mtu afanikiwe, aendelee kubarikiwa, aendelee kuwa nazo ili na wewe pia upate, kwa sababu unapomwombea mwenzako kuishiwa inakuwa sio kitu kizuri. Kuna watu hapo, kuna mtu anasema kwamba du, naona kaenda kwa danga lake la Dubai, ndio maana akapokelewa na Rolls Royce kama hiyo, lakini mimi naamini kabisa hana pesa za kuweza kujiendesha yeye mwenyewe. Pia hata hicho pia, hata kama ni mpenzi wake ni vizuri pia, hata kama amepokelewa na mpenzi wake si ni nini, ni nzuri pia. Wanasema kwamba tako liko wapi jamani, mbona silioni? Wanasema kwamba acha tu ndugu yangu, ni hatari, magodoro ndo kipaumbele. Wanasema kwamba magodoro yanawasaidia sana. Huyu matrako yameenda wapi tena jamani, wakati zamani alikuwa vizuri, leo limeenda wapi? Wanasema kwamba kwani wanasemaje huyu? Anasema kwani huyu dada ana kazi gani jamani, mbona mimi huwa simuelewi, alafu pesa anatoa wapi? Ndio kwamba anasema kwamba Zari Nation akamjibu na kusema kwamba hizo pesa za mabwana, kwa hiyo hizo pesa anazotumia ni za mabwana.
Anasema kwamba okay, ndio maana bana kila kukicha mara Zanzibar mara Dubai, du pesa bana. Anasema kwamba siku zote anajiuliza swali kama hili, huwa anatoa wapi pesa huyu mwanamke? So huyu anasema kwamba nasikia anadanga lina pesa ni baraa. Wanasema kwamba huyu anakuja kusema kwamba anapenda shofu mwanamke, but yani zinawaitaga kina Aristote wamsifie. Okay, kila siku anaitaga kina Juma Lokole na Aristote wamsifie, alafu anajifanya eti apendi mambo ya kiki, wakati anawaita yeye mwenyewe na kuanza kuwatukana wanawake wengine wa Kitanzania kwamba hawana pesa, wameishiwa, alafu mwisho wa siku anajifanya yeye hapendi show off. Alafu anasema kwamba maisha mafupi haya kwa kweli, wacha ajipe raha mwenyewe jamani. Kigagura posti na hiyo harara, atuambie kama ni feki au ni original, kwamba Mange Kimambi ndio posti hiyo Rolls Royce ambayo kaipanda mwanadada IRENE UWOYA, utuambie kama ni feki au ni original. Lakini maisha ndo haya haya, maisha ni mafupi, mwacheni mdada watu enjoy maisha, na yeye of course ameamua kuenjoy kweli, anafurahia. Kama ni danga linamsababisha enjoy maisha hayo, basi anajua pa kuelekea. Yani alipata danga ambalo lina mwelekeo mzuri. Ndio maana nakwambia hata Paula hongera sana, kwa sababu umepata mwanaume ambaye kidogo ana mwelekeo, anaweza kukununulia kitu fulani, anaweza kuomba hata milioni akakupatia. Lakini sio kudanga, unakuwa unadanga kwa mtu ambaye hana pesa. Wazo kwamba huyu dada angekuwa anatumia pesa zake kujenga hata nyumba jamani, au amlipie mtoto wake school fees ya miaka 2, lakini anaonyesha mashauzi huku nyuma ya pazia anaenda kuomba school fees ya mtoto wake kwa wazazi wake. Asema kwamba angebalance maisha ningemwona wa maana sana na ningemwona na akili, lakini kupenda kujionyesha ana pesa wakati za kupewa pesa na wanaume sio vizuri. Kwa hiyo hapa asema kwamba angebalance akajenga nyumba na akawa analipia school fees ya mtoto wake, kwa sababu inasemekana huyo anavyodai kwamba inaonekana huwa anaenda kuomba pesa kwa baba, kwenye upande wa wale sio kina baba mkubwa, kina bibi, kina uncle, kina nani wale watu ambao ni ndugu zake na Ndikumana ambao kwa useme upande wa mtoto wake Krish kule kwa kina baba. Unasema kwamba sasa hiyo matrako yameenda wapi jamani leo? Imekuwaje jamani? Mara amekuwa hivyo tena flat, wakati kwenye picha anaonekanaga yuko vizuri na shape lake kubwa, kumbe waga ni ma editing tu ndo anakuwa anatuchanganya, sio? Sasa kwamba anatembeaje sasa hivyo jamani, kama ana vidonda kwenye mapaja du. Aisee, hapana, mimi sipendi, wacha ale laha, lakini ila si jamani, anaandika mambo ya ajabu huyu. Anasema hizo skoni mbona zimegawanyika, si skoni ndo nini? Anasema kwamba nampenda sana IRENE UWOYA, lakini hana mambo kama hayo ya show off mnavyomfikiria. Huyu anasema kwamba wenzake wanapiga madili ya ubalozi, yeye kazi kutuonyesha masafari yake kila siku, mara Zanzibar, mara wapi. Ipo siku kishazeeka ndo utagundua kwamba nilikuwa napoteza muda tu wa kula hizo bata nazokula. Huyu anasema kwamba Tanzania nao kwamba toka Diamond amenunua gari ya Rolls Royce, naona sasa hivi watu wameacha kutumia magari mengine, wanakuwa wanapanda Rolls Royce, kwamba Diamond ndo amefungua macho. Yani ni kuonyesha kwamba mimi naweza pia, sio kwamba nashindwa, lakini naweza kununua gari kama hilo. Ndio maana kapokelewa na gari kama hilo Rolls Royce akiwa huko Dubai ambako ameenda kupumzika yeye pamoja na mtoto wake. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.